Ni vijana wengi wenye shamra shamra. Aquaculture ni darasa ambalo limejaa watu na visa. Leo hii tumempata kijana mmoja kwa jina anaitwa Vanti. Vanti Mapilau. Umeona?
Yeah.
Kijana huyu bwana amejiwekeza katika uuzaji wa mapilau. Leo nataka tupige story mbili tatu hapa na yeye tukiwa kitaa. Bwana Vanti vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
I say shwari kabisa.
Oya, biashara ya mapilau inaenda?
Inaenda kabisa kabisa.
Pilau unauzaje?
Pilau bwana, ukitaka pilau bubu lile bwana unapigwa kwa shilingi 1000. Alafu ukitaka lile la nyama vipande viwili vitatu
Ndio. Kwa hiyo pilau ambalo lina nyama ndio pilau bubu, si ndio?
ambao halina nyama ni ile pilau bubu ambayo.
Nimekupata. Wazo la kwanza uuzaji wa pilau na kudistribute SUA ilianzia wapi?
I say lile wazo kwa siku ya kwanza ilianzia kwa bwana Abduli kama maestro.
Ndio.
Nikiwa na bwana Ibunyo pale, bwana Mwarabu kidogo tukapeana wazo. Basi mimi nikalitumia wazo nikaanza kazi aise.
Sawa sawa. Safi sana, vijana wachache sana wenye akili kama hizi hapa hizi wakatumia fursa kama hizi.
Yeah.
Nakupa hongera sana bwana.
I say shukrani sana.
Bwana Pilau.
Bwana Mazimbu nashukuru sana.
Najua lakini kuna changamoto unakutana nazo kama watu kukutania vile unavyoonja na nini.
Alafu changamoto nyingine pia, changamoto ni nyingi.
Ndio.
Watu wananiita shishi food. Changamoto nyingine, siku mbili tatu nimeshaanza kupigiwa simu, watu wananikopa pesa nyingi nini na nini. Sasa mimi kumbe ni
Hizo ni changamoto.
Ah, mjinga.
vifaida vyenyewe ni vidogo vidogo sana. Unakuta kwa siku naingiza 500, 700 kuku. Sijafikia bado lengo
Kwa hiyo watu wanapokuita shishi food wewe.
Bwana shishi food hilo mimi nachukulia ni swala la kawaida kwa sababu ni masuala tu ya mapishi, lakini mimi sio shishi food, ni masuala tu ya kawaida. Alafu masuala ya kwa sababu ile ni kazi, haichagui ni mwanaume wala mwanamke.
Wewe utaitwa Paranju Food.
Hemu tunaomba uwape salamu vijana ambao wamekaa tu kama bwana Solo hawafikirii mawazo ya kibiashara.
Wewe utaitwa Paranju Food.
Hemu wape salamu hapo.
I say mimi nafikiri wabadilike kwa sababu brother kama Solo ni mwenzetu, tumekuja naye hapa chuo, tumejuana naye, tumefanya mambo mengi. Lakini sasa tumetoka kwenye utani, tuna zile idea tunahamisha kwenye kutafuta pesa. Mwakani tu tunamaliza. Kwa hiyo namshauri brother kama Solo, brother kama Jankijuli, wajitahidi wafungue hata genge mjini wauze samaki usiku au pweza ikiwezekana.
Asante sana, asante sana. Oya, huo ni ushauri kutoka kwa bwana Vanti Mapilau.
Aya, nitafungua genge, sijali, nitafungua genge, nitafungua genge,
Ni distributor wa pilau mwenyewe pekee hapa mjini SUA.
Hapa mjini.
nitafungua genge.
Nakubali sana bwana, asante sana kwa muda wako.
Yeah. I say
Karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha vijana na story mtaani.
nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.